Naam mtazamaji, karibu tena Bongo 9. Na leo hii basi mezani kwetu kuna taarifa moja ambayo hata mimi nilivyoipata ilinishtua sana. Taarifa hii inamuhusu kocha wa sasa wa Azam FC, yani Florent Ibenge. Bwana Ibenge, kuna mambo ambayo yametokea hapa katikati. Of course hata mimi yamenishtua, nikaona isiwe tabu basi nikupenyezee wewe mpenzi mtazamaji wangu wa Bongo 9. Lakini kabla ya yote, kabla sijakusogezea taarifa hii, nipende kukuomba kitu kimoja. Ningependa kukuomba mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe chaneli hii ya Bongo 9 ili uwe unapata taarifa nyingi nyingi za kimichezo, lakini pia uweze kukaa nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. E bwana, kutoka kwenye vyanzo vyetu ambavyo sisi kama Bongo 9 siku zote tunaviamini 100%, tumepata taarifa za ndani ambazo zinamuhusu Florent Ibenge. E bwana, kocha wa Azam FC Florent Ibenge anahusishwa kwa 99% kuingia katika klabu ya Yanga, kusajiliwa na klabu ya Yanga na kuwa kama kocha mkuu, ukizingatia performance ambayo anaionyesha kocha wa sasa Pedro Goncalves, performance ambayo anaionyesha of course sio nzuri, na viongozi pamoja na mashabiki hawaipendi. Ukiangalia mechi nyingi ambazo wamecheza, kwa mfano mechi ya Namungo aliyeweza kushinda goli moja kwa penati, uhakika timu ya Yanga iliweza kucheza mpira mbovu, mpira ambao hauvutii, lakini pia ilishindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Sasa uongozi wa Yanga unaona usichelewe, kwa sababu mchelewa mwana ulia mwenyewe. Unataka kumuondoa Pedro Goncalves, ikisha muondoa basi imlete kocha wa Azam FC Florent Ibenge, kocha mwenye uzoefu mkubwa, na wanataka kumleta ili aweze kusimamia mechi tarehe 1, mechi ya dabi, ili waweze kushinda kama ambavyo wamezoea. Bwana, kocha wa Yanga anataka kufukuzwa na Florent Ibenge anataka kuingia katika viunga vya Jangwani. Bwana, hii itakuwa noma sana kwa sababu kama tunavyojua Florent Ibenge ni kocha mzuri, ni kocha mwenye uzoefu na soka la Afrika. Na ukiangalia Azam FC wao wamekosa vitu vidogo vidogo tu, kwa sababu ndio maana wanashindwa kufanya vizuri. Sasa hemu imagine ndugu Florent Ibenge akija katika klabu ya Yanga, hivi unadhani ya kwamba Yanga watakuwa wapi bwana? Yanga watakuwa ni moto na watakuwa wanapiga sana, na haya maandalizi yanaambatana na kutaka kumsajili Fiston Kalala Mayele na kutaka kumsajili Stephane Aziz Ki. Hemu imagine kwa Yanga hii ambao unaiona ikaongezewa Florent Ibenge, ikaongezewa Stephane Aziz Ki, ikaongezewa na Fiston Kalala Mayele, na hapo hapo Yanga ikawa na Aurelien Depu. E bwana, moto utawaka, wapinzani wataomba po. Mashabiki wa Yanga wanahitaji kujipiga kifua kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yanga itafanya vizuri ndani ya ligi ambapo ameshachukua mara 4 mfululizo, lakini itafanya vizuri katika CAF Champions League, mahali ambapo imeonekana kuwa ni mfupa mgumu kwa timu ya Yanga kwa sababu mara zote imekuwa ikiishia robo finali. Bwana, Florent Ibenge to Young African, here we go. Bwana, hii ni Bongo 9 na leo ulikuwa nami presenter wako siku zote Richmo TZ. Kitu cha msingi ambacho ningependa kukukumbusha mpenzi mtazamaji wa Bongo 9 kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu, lakini pia una like, una share na watu wengine video hii. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Richmo TZ. Hala.